Ambao wanakubali njia ya Allah ndio njia haki ya kuifuata. Asilimia kubwa ya Waislamu leo, na ndio sababu kubwa kabisa ya udhaifu wetu, ni kwamba wao pamoja na kuiacha sunna wamekuwa wasaidizi ya wasio kwa Waislamu kuipiga vita sunna. Aliyekuwa na mandhari wao wana uhakika. Na mimi huwa natoa daima mfano wa ndevu, ni mfano tu, lakini mifano ya sunna ya kutolewa ni mingi sana. Natoa mfano wa ndevu kwa sababu ni kitu dhahir. Anapokuwa kijana kwa mfano amefuga ndevu, anaonekana rajiyun, amepitwa na wakati. Lakini tukirudi nyuma, hao hao wanaomuona mshamba huyu amepitwa na wakati, huyu aliyefuga ndevu, wanajua tena, wanajua 10% ya kwamba Mtume alikuwa na ndevu. Nauliza swali Muislamu, na kuuliza swali, unapocheka na aliyefanana na Mtume, hakika yako umemcheka nani? Unapomkejeli aliyemfuata Mtume na akafata amri za Allah, hakika yako umemkejeli nani wewe? Umemkejeli na umcheka muamrishaji. Ndio kweli wako. Laiti wangenyamaza, bali hata inafika baadhi yao kuzitusi baadhi ya sunna. Hivi inakuwaje nyinyi mnafanya kadha kadha kadha? Basi tumeambiwa na Mtume tufanye hivi. Bana mimi nahisi kama vile Bali mmoja katika moja ya vikao vyetu na vijana, subhanallah, angalia vipi vijana wamefika kuikejeli na kuikataa, bali kuitusi sunna. Wapo tayari unapo hapa sizungumzie Qur'ani, Tumeshazungumzia Qur'ani, nazungumzia sunna na mifano yake. Kijana au tukupeni mifano miwili. Mfano wa kwanza, vijana nimekaa nao tukipeana kidogo nasaha huku na huku. Sasa nikatoa hadithi bikulli basata, kwa urahisi kabisa, ananiambia weak, kanifanyia hivi dhaifu tena, anapindisha mdomo unakuwa kama mwezi wa Ramadhani vile, mwandamo wa mwezi. Anasema nini? Weak. Namwambia qala Rasulullah sallallahu alaihi weak. Sijakamilisha. Mwingine, mfano wa pili, namwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, akaniambia nini? Mushkila ni hadithi. Asema mushkila ni hadithi tu, si hadithi tu, inaweza kuwa sahihi au sio sahihi. Yani wao maulama wa hadithi kina Bukhari, kina Muslim, kina Al-Imam Rabi'i, wengine waliomaliza maisha yao yote kufanya utafiti na dirasati na studies kuhusu hadithi, wapi sahihi, wapi dhaifu, wapi hasan, wapi kadha maudhu, yote haya weak. Anayamalizia kwa neno weak, anakuja kumalizia si hadithi tu. Ili tujue kikweli kwamba tuna mushkila, tuna changamoto kubwa sisi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima ili tuwe naye tufanane naye. Alafu tunapodai kwamba tunampenda Mtume, lazima uoneshe mapenzi yako juu ya yule unayempenda. Innal muhibba lilmuhibbi muti'u. Kijana leo anapompenda binti, yupo tayari binti akimwambia usilale usiku kucha asilale. Tukawa tunazungumza kwenye simu, ambaye jiandae kama utakulala mchana la mchana, leo usiku hamna kulala. Atalala tu kwa sababu anampenda. Ndio sio? Halali shekhe. Ataambia na kutaka utoke saa 4:30 usiku kabla alfajiri, wakati watu wako kiamu, lete ua lekundu. Atapeleka tu. Atapeleka tu. Kwa sababu nini? Anampenda, yupo tayari kufanya lolote lile alitakalo mpenzi wake ili ahakikishe kwamba mapenzi yamebaki. Lakini tupo tayari kufanya yale ambayo atuamrisha Allah na Qur'ani yake na mtume wake ili tuhifadhi mapenzi baina yetu na wao, bali tupo tayari kukejeli, bali kuzitusi baadhi ya sunna.
Kwa hivyo changamoto ya tatu katika umma leo, na ni muhimu, ni kwamba sisi na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama hatuzizingatii, bali nyingi zake hazipo katika maisha yetu. Tunashtaki mahamu na maghamu na kadhaa na maradhi na haya na yale. Mtume anatuambia tufanye nyiradi za asubuhi, au katika sunna ya Mtume tukisoma kadhaa asubuhi na jioni, tumeshakuwa na hirizi kubwa, tena hirizi itokayo kwa Allah. Sio hirizi la kuvaa la mganga, hirizi ambalo karibu litapumua kwa uasi wake, hirizi itokayo kwa Allah. Hujavaa kitu, umesema kitu, maneno tu ni kinga tosha asubuhi na jioni. Unasoma asubuhi, ukingwe mchana mzima. Unasoma jioni, ukingwe usiku mzima. Asilimia kubwa ya wanaorogwa, wanao matatizo, hamu, ghamu, dhiki katika maisha, utawakuta hawana nyiradi na wala katika sala za jamaa hawapo. Wengi wao utakuta nini? Katika sala za jamaa hawapo, adhkari za asubuhi, Qur'ani haipo, Allah ni wa 17 katika vitu vya muhimu katika maisha yao. Kwa hivyo yote haya lazima tuyazingatie.